Mwema, mwaminifu Baba wa majeshi, dunia yote imejawa na utukufu
Jesus, even as we prepare to the hearing of His word, just open your heart and your mouth. Tell Him, "Lord, here I am. I desire to hear your voice this morning in the name of the Lord. I desire to hear your voice this afternoon, Lord. I desire to hear you in the name of Jesus." Oh Lord, we lift your name and honor you, mighty Father. We declare your Lordship, mighty God, in our hearts, in the mighty name of Jesus. Lord, we thank you. The session ahead of us, O Lord, we commit to you, Father. We commit to you, Holy Spirit. And those who are watching us online, Lord, we pray that God, you're going to visit them, going to touch them by your anointing, going to touch them by your grace, going to reign, Lord, even in this house, in the mighty name of the Lord. We honor and glorify you, for there is no God like you, Lord. Have your way now and bless our hearts. In the name of Jesus, we pray and we believe. Amen and amen. We can appreciate the Lord in the name of Jesus. Let us appreciate our singers in the name of the Lord. Say you appreciate the singers. Tuwafurahie waimbaji katika jina la Yesu. Amen and amen. Pia tumpigie Bwana Yesu makofi mazuri kama tunaweza. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Amen and amen. Now, it is time for the word. I want you to get ready with your Bible, with your pen, with your notebook, and you get seated where you are as we are going to hear what the Lord has for us today in the mighty name of Jesus Christ. Even those who are online, we welcome you to our service. Huh? Hallelujah. And we believe the Lord is going to bless us all together. It's a privilege to be in the presence of the Lord. It is Thank you, Jesus. It is a privilege to be in the house of the Lord. And even those who are joining us online, the Lord has made us what we have today. He has made the day for us that we may rejoice and we be glad in it. It's time to hear what the Lord has for us. It's time to hear something that we've not heard maybe for the whole week, something that we've not heard maybe since we were born. I tend to believe that every minute, every hour that God has a word for me or for you is a word with fresh grace, with fresh anointing that is able to transform and change your life. So get ready and be prepared. Bible says in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God, and nothing was created without the Word. So I believe by the hearing of the Word, you are going to receive some faith, you are going to receive some new strength, some new hope in your life in the name of Jesus. I want us to stand on our two feet as we welcome the servant of the Lord, who is going to minister to us today in the name of Jesus Christ. Ninasema usimame tukaribishe mtumishi wa Mungu kwa makofi mazuri. Nataka tupigie Bwana makofi mazuri katika jina la Yesu, wakati mtumishi wa Mungu anapokuja kutuletea neno la Bwana in the mighty name of Jesus. Piga makofi mpaka afike. Piga makofi mpaka afike katika jina la Yesu Kristo, na uwe tayari kuweza kupokea, uwe na masikio na moyo ulio tayari. Karibu sana.
Hallelujah. Praise the name of the living God. Naweza keti chezeni. Hallelujah. Ningetaka tukaweze kuenda katika neno la Bwana. Hallelujah. Nimeokoka, Yesu ni Bwana asubuhi ya leo, na ninamshukuru Mungu kwa wote ambao mmeweza kuingia katika nyumba ya Bwana na wale ambao wanatutazama katika mtandao. Hallelujah. Yesu asifiwe. Nitaenda kuzungumza na neno kichwa inasema mngojee Bwana mahali ulipo. Praise the Lord. And the Bible says in Genesis 26, ama katika Mwanzo sura ya 26. Praise the name of the living God. Bible says there was a famine in the land beside the first famine that was in the days of Abraham. And Isaac went to Abimelech, king of Philistines, in Gerar. Verse 2, then the Lord appeared. Then the Lord appeared to him and said, "Do not go down to Egypt. Live in the land of which I shall tell you. Dwell in this land, and I will be with you and bless you. For to you and to your descendants I will give all this land. And I will perform the oath which I swore to Abraham your father." Praise the name of the living God. Kiswahili inasema ikawa njaa katika nchi hiyo mbali na njaa ile ya kwanza iliyokuwa siku za Ibrahimu. Isaka akamwendea Abimeleki mfalme wa Wafilisti huko Gerari. Bwana akamtokea akasema, usishuke kwenda Misri, kaa katika nchi nitakayokuambia. Kaa ugenini katika nchi hiyo, nami nitakuwa pamoja nawe na kukubariki, maana nitakupa wewe na uzao wako nchi hizi zote. Praise the name of the living God. Hallelujah. Huu ni wakati ambao unapata baada ya baba yake Isaka kufa, Biblia inasema kukaja njaa. Sura ya 26 inasema ikawa njaa kuliko ile njaa ilikuwa wakati wa baba yake. Praise the name of the living God. Na tunaona akiamka aende katika nchi ya Misri ama ya Wafilisti. Praise the name of the living God. Biblia inasema Isaka akakwenda akamwendea Abimeleki mfalme wa Filisti huko Gerari. Praise the name of the living God. Unapoamka unatoka mahali ulipokuwa, kumbuka ya kwamba Mungu anajua unakopitia, Mungu anajua mahali ulipo. Praise the name of the living God. Biblia inasema alipoamka ndipo Mungu akamtokea akamwambia usiende. Praise the name of the living God. Usimwendee mfalme yoyote, usiende utoke katika nchi ambayo nimekuambia ukaishi. Kaa mahali pale, maana hapo ndipo nitakapokubarikia. Wakati mwingine tunapokuwa tumeishi mahali fulani, unapata ya kwamba umepungukiwa na bado umeokoka.
Watu wengine wanapopungukiwa wanaona kama Mungu amewaacha. Ama huenda umehubiriwa ama umeambiwa na watu wengine biashara yako ifanye mzuri kwa sababu umeacha Mungu ama umeasi. Praise the name of the living God. It's not every time you are because of sin, is it, I mean, because umekosa fedha ama kazi haiendi mzuri ama kazi imesimama ukasema ya kwamba ni vile Mungu ni kama nimeachwa na Mungu ama ni kama Mungu hayuko pamoja nami, unaanza kujishuku. Praise the name of the living God. Hallelujah. Katika hiyo wakati ambao Isaka anapitia, mifugo wameanza kukufa kwa sababu ya njaa. Praise the name of the living God. Watu wameanza kutoroka kwa sababu ya shida. Hallelujah. Mungu anamwambia Isaka, niko pamoja na wewe mahali hapo hapo, na hapo ndipo nitakapokubarikia. Hallelujah. Doesn't matter how many people are running away from you. God is preparing something. God is preparing you for another level. Sometimes you go through hardship for you to learn, for you to be able to. Yani, kuna watu hawezi wakavumilia mambo mengine. Kumbe katika kuokoka kuna kupungukiwa na kuna kuongezeka. Katika maisha ya Ukristo sio kumaanisha wakati umekosa umekosea Mungu, ama wakati umepungukiwa hauko na Mungu. Biblia inasema ya kwamba Mungu akamtokea Isaka akamwambia ya kwamba bado niko pamoja nawe, usimwendee mfalme wa Abimeleki. Praise the name of the living God. Wakati uko na shida, usiende kwa wale waliokufukuza. Haleluya! Kwa sababu wataona ya kwamba yule Mungu wako ni kama hawezi. But still, in that place God chose for you, mahali Mungu amekuchagua, mahali hapo huko ndipo Mungu anataka uwe. Praise the name of the living God. Na hapo hapo anasema ya kwamba hapo ndipo nitakapokubarikia. Haleluya. Wale watu ambao ukimbia wakati kuna shida hawananga chao, hawananga chochote. When you run away from the problem, you will never solve a problem. You have to face it. Praise the name of the living God. When the challenge comes, you need to face it. Because how will you tell about victory that you've never understood? How will you tell about victory and you have never fought? Hujawahi pigana, utasema ushindi umetoka wapi? Praise the name of the living God. Usiwe wale watu ambao wanaingia kwa kikundi na wanapoona ni kama hapa vita imekuwa mingi, wanakimbia wanatoroka. Huenda ya kwamba wakati uliona ni kama wanashindwa, hapo walipata nguvu na wakashinda. Sasa itakuwa aibu unaporudi kuungana na wao. Praise the name of the living God. When you ran away, you thought watashindwa. Wakati mtu anakukimbia, huwa anafikiria unashindwa, lakini baadaye anasikia ai, bado hao watu wako. Praise the name of the living God. Ni kwa sababu wakati wa mambo magumu huenda watu wengi wakavunjika moyo na wakaona ya kwamba ni kama itawezekana, lakini nimekuja kukwambia ya kwamba Bwana akamwambia Isaka, kaa hapo, kaa katika nchi hiyo nitakayokuambia. Praise the name of the living God. Anaambiwa ya kwamba kaa ugenini katika nchi hiyo, nami nitakuwa pamoja nawe. Halo, halo, inawezekana uko katika ya ugenini, hauko mahali Ya Misri. Biblia inasema kwamba wakaambiwa na Musa, tulieni kando ya bahari, mkatulie, mkaone mkono wa Bwana. Wengine walitamani watafute mashua, waanze kukimbia, waanze kuvuka. Praise the name of the living God. Lakini akawaambia sio wakati wa kutoroka, sio wakati wa kukimbia, ni wakati wa kutulia, mkapate kuona mkono wa Bwana. When you are running there and there, you might not experience the presence of God. You might not feel the power of God because you are running there and there. Hello? Wakati hautulii, mtu asiyetulia ni vigumu sana kujua mahali anakosea ama mahali anatengeneza. Ni kama mtu ambaye huongea sana. Wakati unaongea sana, hautajua ni wapi uliongea mzuri na wapi ulikosea, kwa sababu ukiongea sana unaweza jipata umekosea sana. Lakini wakati unaongea machache, ni kuwa inamaanisha ya kwamba unayafikiria yale unayozungumza. Kwa hivyo utapata ya kwamba kama ni kukosea, hautakosea sana, utakosea machache kwa sababu hauongei mengi. Praise the name of the living God. Na ndio maana nimesema ya kwamba Isaka alikuwa anaambiwa Mungu asianze kutangatanga, asianze kutangatanga, asitoke, maana ile nchi anayokaa ni ya ugeni. Praise the name of the living God. Lakini Bwana anamwambia hapo ndipo nitakapokubarikia, hapo ndipo nitabariki uzao wako. Ile ahadi niliahidia baba yako nitaitimiza kwako. Praise the name of the living God. Kumbe tunaweza akamwambia hapo, ukisoma unapata ya kwamba anamwambia nilibariki baba yako maana alitii sauti yangu, alifuata sheria zangu. Praise the name of the living God. Na hivyo hivyo utakaponitii katika hiyo nchi, nami nitakubarikia. Praise the name of the living God. When you are waiting on the Lord, you must be in the line of God. But when you disobey, praise the name of the living God. Because God is telling Isaac, stay where I choose. Don't run away to other kingdom, but stay there because that is where I will come to bless you. But in the other hand, Biblia inasema ile njaa ilikuwa kubwa kuliko ile ilikuwa wakati wa baba yake. So he is going through a lot more than what his father went through. Lakini Bwana anamwambia katika hiyo hali nitakubariki. Hello? Praise the name of the living God. Inawezekana yale unapitia ni magumu hata kuliko ile baba yako amepitia, lakini haimaanishi ya kwamba Mungu hayuko pamoja nawe. Anasema ya kwamba nami niko pamoja nawe. Praise the name of the living God. Hallelujah. Mstari wa tatu unasema, mstari wa nne ukasema, nitazidisha uzao wako kama nyota za mbinguni, nami nitawapa uzao wako nchi hizi zote, na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia. Praise the name of the living God. Mataifa yote watabarikiwa kupitia wewe. When you are feeling that you cannot go anywhere, that is the time God is preparing something new. Wakati Elijah anamwambia Bwana, heri nife, Mungu anamwambia kwamba kumbuka, kuna manabii 700 wanafaa kutiwa mafuta na wewe. Praise the name of the living God. When you are going through a lot, you are saying, let me die. God is preparing something. Mungu alikuwa anamuandaa. Inawezekana Mungu ndio anakuandaa. Na katika hiyo hali watu wengi humkimbia Mungu. Watu wengi hukimbia Watu wengine. Wanaenda kutafuta msaada wakati Mungu hakuwa anataka ukatafute msaada. Mungu alitaka utulie katika hiyo hali ndio apate kukuinua kwenda kiwango kingine. Don't fake it. Let God do it. Praise the name of the living God. Let God prepare you to go to another level. Praise the name of the living God. In that situation, there is something in the realm that is building up. There is potential. There is power in every challenge. Praise the name of the living God. Wakati wana wa Israeli walikuwa wanateseka katika ule mji wa Misri, hawakuwa wanajua siku moja wataenda katika mji wa Kanaani. Praise the name of the living God. Hallelujah. Hawakuwa wanajua kama ipo siku watakuwa wametulia, hawatasukumwa kutengeneza matofali, hawatasukumwa kufanya kazi ngumu. Kuna siku watatulia. Hawakuwa na hiyo, hawakuwa wanajua kama itakuwa. Praise the name of the living God.
Amen.
But the Bible says, wakiwa katika hiyo nchi ya mbali, nchi ya mateso, Mungu alisikia kilio chao. Halo, si lazima ukae mahali wewe umetulia, lakini unapokaa mahali Bwana anataka, hata kuwe magumu, hata kuwe mambo magani, lazima Mungu atakuinua hapo hapo. Mungu atakufanya uwe nuru katika hiyo giza. Mungu atakufanya uwe wa baraka katika hiyo shida. Praise the name of the living God. Kumbuka ipo siku moja yule mama alikuwa na watoto wake, na alikuwa bibi mke wa mtumishi wa Mungu. Na mtumishi wa Mungu alipoaga, yule mama akabaki na ule mtoto. Wale ambao walikuwa pale, mtumishi mmoja akamwambia, sasa kwa sababu bwana yako alikuwa na deni yangu, nitachukua mtoto wako nimtumikishe alipe ile deni ya baba yako. Praise the name of the living God. Nataka uelewe vitu ambavyo vinafanyika katika maisha vinafanyika, kuna nature, kuna mambo ya kawaida na kuna mambo ya kiroho. Praise the name of the living God. Sasa kumbuka ya kwamba huyu mtoto, baba yake ndiye alikuwa na deni ya yule mtu. Praise the name of the living God. Na baba yake alipoaga, kijana yake anachukuliwa atumike kwa kazi ili alipe ile deni ya baba yake. Halo? Biblia inasema kulikuwa na njaa. Kulikuwa na njaa. Na yule mama ile chakula alikuwa amebakisha, alikuwa akule, wakule na wafe. Praise the name of the living God. Mtumishi wa Mungu alipokuja pale akamwambia, basi nitengezee hapo kaunga kamebaki nikule. Na mama hakusita, akachukua akatengeneza, akampa akala. Akamwambia, leta ile kikapu ya unga, na leta mtungi ule wa mafuta. Praise the name of the living God. Naenda uchukue mpaka za majirani, enda uitishe mpaka za majirani. Praise the name of the living God. Mama ambaye hakuwa na chochote, ni wakati wa njaa, kuna mvua, yeye amedaiwa na mtoto wake anataka kuchukuliwa akatumike. Praise the name of the living God. The Bible says alirudi kuwa baraka kwa watu hata waliokuwa mahali pale, maana aliwauzia ile mafuta Wengine hata waliwapatia tu kuwasaidia mpaka wakati mvua iliponyesha. Katika hiyo hali ya njaa, katika wakati hapana mtu anaweza msaidia, hapo ndipo Mungu alimbariki akakuwa baraka wakati wa shida. Praise the name of the living God.
Amen.
You are going to be a blessing. Even in times of hardness, you are going to be blessed. Praise the name of the living God. Wakati dunia imekunja mikono, hauna nafasi, hauna baraka, hapo ndipo Mungu atakubarikia. Hapo Mungu ndiye atakufanya uwe baraka kwao. Praise the name of the living God. Hello. Inawezekana katika Mungu. Biblia inasema ya kwamba Isaka akakaa katika Gerari. Haleluya. Watu wa mahali hapo wakamuuliza habari za mkewe. Sasa wameacha mambo ya njaa, wameanza stori zingine. Praise the name of the living God. I want to tell you something. When God bless you, you even change the area you are living. Mahali unaishi pataanza kubadilika, mambo inaanza kubadilika, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba alipokaa katika mji ule, Mungu alimbariki mpaka watu walisahau mambo ya njaa, wakaanza kumuuliza, na umeoa, uko na mke? Praise the name of the living God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Praise the name of the living God. Wamesahau mambo ya njaa ile wanapitia. Hakuna kitu Mungu hawezi akafanya. Praise the name of the living God. Inawezekana uko mahali ama uko katika hiyo nafasi ya kupitia ugumu wa kupungukiwa, ya kupitia magumu, maybe si ya fedha, lakini unasikia maisha imekuwa magumu, but God is saying stay there because he's about to do something. God is about to do something. Wengine watauliza itawezekana aje? Halo, Elizabeth aliuliza itakuwaje? Sara alicheka aliposikia eti atakuwa na mtoto. Praise the name of the living God. Lakini hakujua ya kwamba wale wamemtembelea sio watu wa kawaida. Akaulizwa, mbona umecheka? Akasema hajacheka. Haleluya. Lakini alifurahi, bibi alishangaa itakuwaje? Zekaria alipoambiwa na malaika wa Mungu, msimu kama huu utakuwa na mtoto, akasema sasa itakuwaje? Mimi niko na miaka imesonga, mke wangu amepita ile ni menopause, amepita sasa hiyo mbele tu after menopause. Akasema she is advanced in years. There is no ending, yani hakuna tumaini hata kidogo. Praise the name of the living God. Lakini malaika anamwambia ya kwamba msimu kama huu utakuwa na mtoto, huyu atanyonyesha. Praise the name of the living God. Nataka nikwambie ya kwamba kile Mungu anataka akafanye, hataki usaidizi wako, hataki wakati uko na unasema bado niko na kitu kidogo naweza nunua mahali hapa. Anasema ya kwamba when there is nothing, where there is no hope, he will become your hope. Praise the name of the living God. We have to let God to be our hope when there is no hope. We have to let God do what he wants to do, not what we want him to do. Some feeling. Wakati watu wengine wanaongozwa na hisia, hawajaongozwa na roho.
Tu kile unataka. Huenda wakati mwingine ungeongozwa na hisia au unataka. Praise the name of the living God. Na huenda hicho kimekuongoza katika hisia zako, unataka hii, unataka ile, huenda kitakapokuja itakutoa katika uwepo wa Mungu. Praise the name of the living God. But when His will is done, when His right time comes to you, you will never regret. You will feel the value of what God has done. But when you still have strength to do something, even when God does something, you will not understand. You will think that is my strength. Utahisi ya kwamba ni kwa nguvu zangu. Utahisi ya kwamba ni mimi nimefanya bidii nikapata hizi fedha. Praise the name of the living God. Lakini utakapoona ya kwamba ni Mungu amefanya nikawa na hii, ni Mungu amenifikisha hapo, utaona value ya Mungu katika maisha. Praise the name of the living God. When there is no hope, is when God becomes your hope. Biblia inasema Nehemia siku moja akiwa katika nchi ile ya ugeni, akaambiwa ya kwamba kule Yerusalemu mahali pa juu palipoinuliwa, manyumba za Bwana zimeteketezwa, ukuta ambao ulikuwa umejengwa umebomolewa, na watu wanaoishi kule wanaishi kwa shida na taabu, wako katika dhiki kuu. Bible says Nehemia akahuzunika, akamwendea alipokuwa akiendelea na kazi zake mahali pale kwa mfalme, mfalme akamtazama uso akamwambia, ninaona uso wako unaonyesha hauko sawa. Praise the name of the living God. Ni kwa sababu amebeba yale maneno, ile habari ameambiwa, ameibeba katika moyo wake, akaona ya kwamba mahali pale kuna huzuni na kuna dhiki, hakuna tumaini tena ya ukuta kujengwa. Praise the name of the living God. But the Bible says he arose, he prayed to God ili akapate kibali, hata mfalme akamsaidie kujenga ukuta tena. Praise the name of the living God. And because God was with him, alipouliza usaidizi wa mfalme, mfalme alimsaidia. Praise the name of the living God. Inawezekana mahali wewe upo, wewe ni tumaini ya mtu mwingine, wewe ni jibu ya mtu. Praise the name of the living God. Watu wengine huwa usijidharau, usije ukajidharau jinsi ulivyo, usije ukajidharau wewe vile ulivyo, usijidharau na kidogo uko navyo. Huenda wewe ni jibu kwa mtu, wewe ni jibu ya mtu mwingine. Vile unaweza ukakuwa kizuizi kwa mtu mwingine, mwingine anaweza kuwa baraka kwa mwingine. Kwa hivyo jitazame sana, jichunguze sana. Praise the name of the living God. Ukawe reason why someone is smiling. Just be a reason why someone is smiling. Ni kwa sababu Mungu atakufanya uwe baraka ama uwe jibu ya mwingine. Praise the name of the living God. Kwa sababu Biblia imesema ya kwamba nitazidisha uzao wako kama nyota za mbinguni, nami nitawapa uzao wako nchi hizi zote, na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia. Wengine wanabarikiwa kupitia wewe, baraka yako. Wengine wananyonya kwa baraka yako. Praise the name of the living God. You are a blessing to someone. You are an answer to someone prayer. Singoje Mungu kama wengine wanasema Mungu tukuje na Let me tell you, God use, Mungu atatumia mtu kama wewe akuje akuwe baraka kama wewe, akuwe jibu katika ombi lako. Praise the name of the living God. Wakati tunaombea mtumishi wa Mungu, bishop wetu apate kuwa amebarikiwa, tujenge mahali hapa, tununue mahali hapa, mambo iwe mingi, upate ya kwamba hata hana wakati wa kuja kuhubiri katika hii madhabahu, atakuwa anakuja kututembelea, maana ameinuliwa katika level ingine, ameanza kutumika in international places. Sikia, anatumwa huko Egypt, atumwa na huko Uganda, atumwa na huko Mali, yaani nafasi ya kuja katika nchi yake hapa Kenya inakuwa ni nadra. Unafikiria wewe ni Wilbert, wakati mambo kama haya inafanyika, utabaki kuwa unakaa hapo. Wakati amebarikiwa, amefika hiyo wakati, hauwezi kaa ule Wilbert alikuwa huko nyuma. Praise the name of the living God. Unajipata hata kama utakuwa mchungaji ama utakuwa umetoka ile level ulikuwa, umekaa katika level ingine ya kutumikia Mungu. Kama ni deacon, unakuwa deacon wa ukweli, kwa sababu wale watu unasimamia sio watu wachache, wamekuwa wengi. Praise the name of the living God. Na wote kwa sababu lazima kuna ule wa kwanza, kuna branches vile zinafuatana, vile wanafuatana, wengine utakuta pale sisi tunahubiri. Praise the name of the living God. Mungu anakuinuanga, unafika mahali hata mahubiri si mingi, mahubiri tu kidogo, watu wamebarikiwa, wameenda. Watu wengine, mtu amekuja hapa alikuwa anaomba ni school fees, ameishi kuomba miaka 2, akiomba vile mtoto anasoma, anaambiwa kuanzia leo huyo mtoto tunasomesha mpaka university. Umejibu maombi ama hujajibu? Praise the name of the living God. So you stop praying for that. Ni kama yule mtu alikuwa ameenda kuomba mahali, mimi kama ni story. Anasema ya kwamba mmoja alikuwa anaombea milioni 1. Praise the name of the living God. Na mwingine tu alikuwa anaombea 1,000 tu apate. Na huyu kwa sababu pia alikuwa na pesa kidogo, akamwambia wewe kuja, wewe unaombea pesa, nimesikia unataka 1,000. Praise the name of the living God. Sasa badala wewe kuendelea kuombea hii 1,000 na mimi naombea milioni 1, si basi nikupatie hii 1,000, wewe hiyo maombi yako ulete uniombee. Sasa tuombee hii yangu kwa sababu hii yangu hii. Praise the name of the living God. Sometimes when you become a blessing to someone, maombi ingine inasimama, wanaanza kumtukuza Mungu. Sasa huyu unapojibu maombi, hataendelea kuomba Mungu nibariki. Ataanza kuomba kusema ni asante Mungu maana umetenda. Praise the name of the living God. So there is a time of asking or praying for a request. That there is a time to say thank you. Praise the name of the living God. Sasa huu wakati wa ugumu, Isaka alikuwa aamke aende kwa mfalme wa Abimeleki, maybe wakaombe chakula wasaidie. Praise the name of the living God. Naye Mungu akamwambia usitoke, kaa hapo, maana ninaenda kukubariki. Lakini anapotazama ng'ombe wamekufa, mbuzi wamekufa, wafanyikazi wameanza kutoroka kwa sababu hawezi walipa. Praise the name of the living God. Lakini Bwana katika hiyo hali, Mungu anamwambia niko pamoja na wewe na nitakubariki. Oh, this God is great. Huyu Mungu hawezi akafananishwa na chochote. Ni kumaanisha wakati umefika njia mahali ya mwisho, mahali umefika mwisho sasa hauwezi ukaenda tena. Ndio hapo ndipo anaanza na wewe. And that's why nasikia kwamba God is not a respecter of man. And God doesn't share his glory with anyone. When you still have your own glory, is the time you will stay far from him. But when the glory is over, you have nothing to offer to people. It's the time he becomes your blessing, so that you can glorify him. Praise The name of the living God. Wakati bado umejipaka mafuta, uko sawa, unatembea vizuri, unasikia kila kitu iko sawa. Watu wengine hawawezi wakafeel the presence of God until you recognize the presence of God in your life. Huenda baraka zingine hazijakuja kwa sababu bado unasikia uko na nguvu, bado unasikia unaweza. Wakati unafanya Mungu ama unamuonyesha Mungu, now I have no other hope, it's only you. In that brokenness, ushawahi vunjwa moyo na mtu mpaka ukalia, yani unamtazama hivi, unasikia macho unasikia yani hauwezi ukavumilia, unasikia moyo umevunjika ndani yako, machozi inatoka tu kwa sababu ya kuvunjwa. Praise the name of the living God. That is when your spirit is weak. The body is weak. That is how you can understand the brokenness of heart. That is the time you can feel hopeless. Praise the name of the living God. Wale ambao bado wako na nguvu ya kwamba hata ukaona mtu tu hivi akiumia, hata huwezi sikia anything. You cannot feel anything. Praise the name of the living God. Uko na shida, kuna kitu inakusumbua. Kuna kiroho cha mawe kiko ndani yako. Praise the name of the living God. But when you come to a point that you feel that brokenness, you feel tears going down, it's the time the spirit can attest that now you are weak, now the Spirit of God is taking over. Kuna watu hata uwaendelea, hata uombee miaka yote, wamekaa ngumu kama roho ya inaitwa roho ya nini? Praise the name of the living God. Unakaa ngumu, uko ngumu mpaka Yesu alipokuwa amebeba ile, alikuwa amebeba msalaba, wamama wakalia, walipomtazama wakalia, wakatamani wampe maji. Yesu akawaambia, msinililie mimi, jililieni wenyewe na watoto wenu. Mahali pengine Biblia inasema ya kwamba tafuteni wamama, watu ambao watalia kwa ajili ya nchi. They will cry. It's not crying. They are praying. They cry. Because when there is that brokenness, there is connection.
Amen.
Praise the name of the living God. When everything falls apart and now unabaki mahali unajiuliza, sasa iweje? Sasa niende wapi? Hapo ndipo Mungu sasa anakuletea direction. Biblia inasema ya kwamba wana wa Israeli wakatembea, wakatembea kwa milima ya Seiri, wanasema ya kwamba walitembea wakazunguka, wazunguka, wanajipata mahali walikuwa tu, na Kanaani haikuwa mbali na mahali walikuwa. Praise the name of the living God. Hallelujah. Walikuwa wanatembea kwa ujuzi wao, wakasema twende, twende, wakaenda, wakaenda, wanajipata mahali walikuwa. But kuna wakati walikaa chini, wakahuzunika, wakafeel the brokenness, wakamwambia Mungu, now is over. Tumetembea, tumechoka, tumeenda usiku na mchana, tumechoka. Na mahali tulitamani kufika hatujafika, Ile. Wakashindwa na hii wakati wote tulitembea hapa, mbona hatukuwa tunaona? When you didn't let God be your life, when you didn't wait in the Lord, wakati hukutaka kusikiza hiyo sauti inakwambia uende wapi, unajipata ya kwamba hakuna movement umefanya, hakuna mahali umesonga, hujasonga hapa kidogo, na umeokoka, sio umeokoka. I'm talking to believers. Praise the name of the living God. Hallelujah.
Amen.
That's what tells you. Elisha was with Elijah. Praise the name of the living God. You either desire the power to be with you or to stay there with nothing. Praise the name of the living God. And we are not here to copy our bishop vile anahubiri na mimi nihubiri. Hapana. Viatel, you will not become a pastor by serving our bishop. You can serve in another office, but in His grace, under His grace, you work in that office in a better way. Praise the name of the living God. Elisha alikaa chini ya Elijah na alipokuwa anaenda akamwambia kile nataka kwako ni ya double anointing. Gehazi alikaa na Elisha, but Elisha ndiye anaombea Gehazi, anasema, "Mungu, fungua huyu macho tu aone." Hello?
Amen.
As long as you need God, you will see Him. As long as you hear Him, you will see Him. As long as you call, He will answer. As long as you stay where He wants you to be, He will bless you. But when you make a move, itakutumia wakati mrefu sana kurudi mahali ulikuwa. Safari ya Waisraeli haikuwa kwenda mbali, haikuwa mbali walikuwa waende, lakini katika hiyo misimu milima ya Seiri walikuwa tu watoke kitambo kidogo tu wafike. Praise the name of the living God. And itakuumiza sana wakati Mungu anakutoa kwenye umeenda akurudisha mahali ulikuwa umekataa. Because the Bible says, iko mtu mmoja anaitwa Yona. Aliambiwa na Mungu, wale watu nasikia wanaomba na hiyo mji watu hawafanyi vizuri, enda uambie habari zangu. Na alipoenda pale, Biblia inasema ya kwamba kwanza akapanda meli ya kwenda Tarshishi. Alipokuwa anaepa ile mashua, Biblia inasema ya kwamba yule jamaa alijifika kule kwa mizigo, hakuingia kwa watu. I want to tell you, some people who are in us, they look like they are with us, but they are not with. Wako kule kwa mizigo huko chini, na mizigo inaweza kuwa inamaanisha ya kwamba si ile mizigo ni mizigo ya dhamana. Biblia inatuambia kwamba walikuwa wamebeba mizigo ya dhamana sana, wakaichukua wakaitupa kwa bahari. Praise the name of the living God. Unaweza kuwa wewe ni mzigo wa Mungu wa dhamana sana. Haleluya, haleluya. Lakini yule mtu aliingia kule chini akajificha. Wakaanza kuulizana, kwa nini mashua yetu haitulii? Ni nini mbaya? Ni nini inafanyika? Praise the name of the living God. Wakaanza kusema, wengine wakasema huenda mizigo yetu imezidi, yani imezidi uzito, tupunguze hii mizigo ndio tukapata kuendelea vizuri. Wakatoa mizigo yao ya dhamana wakaitupa kwa bahari, na yule alikuwa anatoa ile mizigo wakapata iko jamaa amejificha huko chini. Praise the name of the living God. Kwa hivyo wengine tuko na wao katika mashua wanaweza kuwa wao ndio shida, wala sio mizigo ambayo tumebeba.
Kuambiwa acha hii tabia, kwa sababu hii ndio inafanya hii mashua isiendelee mbele. Praise the name of the living God.
Amen.
Hello.
Amen.
Huenda ni kakitu kadogo tu kanafanya mashua isiende vizuri, kwa sababu Isaka anaambiwa usiendee mfalme wa Abimeleki, kaa katika hiyo nchi ya ugenini. Ni sawa, sio kweli, lakini kaa hapo, maana hapo ndipo Isaka. Na unaona ya kwamba Isaka alikaa hapo, bali unapata yule mtu alipokimbia alijificha kwa mizigo, walipomjua akawaambia, mimi msinifanyie chochote, munichukue tu munitupe kwa bahari, maana mimi ndiyo shida. But in the church of today, even if you know you are the problem, wewe ndio unaenda ukiguzaguza watu hivi, zile mizigo zilikuwa zifanyika kwa madhabahu hazijatumika, zile mizigo mzuri zilikuwa zitumika hazijatumika. You must be careful. Biblia inasema na wakamwambia basi, nao wakamchukua, wakamwambia, wakamwombea, walimwombea hao majamaa walimwombea, alijua huyu ni mtumishi wa Mungu, huyu hatutamtupa hivi. Haleluya! Walimshika wakamwambia, Mungu usituliza damu ya huyu mtu. Praise the name of the living God. Wakamwombea na wakamtupa kwa bahari. I want to tell you, hawa watu si eti hawakuwa wameokoka, walikuwa na Mungu zaidi, kwa sababu walijua huyu ni mtumishi. Naye akamwambia, mimi naabudu Mungu aliye juu, Mungu wa mataifa. Wakamwambia ni sawa, wacha tukutupe kwa bahari, ndio safari yetu iendelee. Wakamshika wakamtupa kwa bahari. Walipomtupa bahari ikatulia, samaki yule mkubwa akamchukua akamrudisha mahali Bwana alikuwa anataka. You know, it will take all means for God to take you to his destination where he told you to stay. Anatumia all the means. Alipewa express. Hakwenda na mashua achukue siku mingi, alipatiwa express, akamezwa, akatemwa. Praise the name of the living God. Alipotemwa akakujiwa na Roho wa Mungu akamwambia, sasa hubiri, itisha crusade. Kwa sababu ulikuwa umekataa, itisha crusade uhubiri. Akaitisha mkutano, watu wakakuja wakahubiriwa. Biblia inasema ya kwamba na wale watu hawakukataa, hawakukana maneno ya huyu jamaa. Alipowahubiria walikaa, wakamwambia tutafanya vile Mungu amesema. Naye anakumbuka hawa watu ni wabaya sana, ile roho ya kukataa mpaka ile Mungu amefanya, amesema anaweza, unataka kumprove ni kama hawezi. You want to change, yani testimony. Unajaribu kuput the testimony ya Mungu, vile Mungu amefanya, unataka kuionyesha kwamba na yeye na nilikuwa na pesa, kama si hiyo pesa nilikuwa nayo, na hiyo kitu ingia ndani. My friend, I want to tell you, your money is nothing before God. Whatever you have is nothing before God. It's nothing. It's totally nothing. You cannot help God with your money. You cannot. Because sasa kama Mungu anasema vyote ni mali yangu, including you, what can you please him with? Unaweza mpendeza na nini? Na wakati ulikuwa sina, bado alikuwa anakupenda. Hata wakati umeokoka. Praise the name of the living God. When you are so sinful, he still loves you. Praise the name of the living God. We should live in a time whereby we have to recognize the love of God and see how He loved us even when we are still sinners. We are not so too much holy that now we can tell God we are holy enough now. We can do whatever we want to do. No. And you cannot learn the mind of God. You cannot tell The mind of God. Hata ukakuwa umesoma hii Biblia usiku na mchana, hata hii iliandikwa na watu. Praise the name of the living God. So you never learn the mind of God. Because wengine kwa sababu ya stori mingi ama kukula na kushiba wanaweza wakaota ndoto na kukwambia, lakini wengine watakwambia ndoto zimetoka kwa Mungu. So inategemea wale wote, watu wote ni wawili, wote wameota, lakini ndoto ni tofauti. Kuna yule ameota inayotoka kwa Mungu na kuna yule ameota kwa sababu ya kushiba ama stori mingi. Halo, nimekwambia Yona kwa sababu bado alikuwa na moyo mgumu, hataki kuona hawa watu wametubu, wanaweza samehewa. Alikataa. Niambia Mungu sasa, hata kama nimehubiria, bado watu umesema umewasamehe, hata wamefanya maombi yote. Praise the name of the living God. Kuna watu katika maisha hata wakaona Mungu anakuinua wanakataa, nasema ni moto ile, no tuile. Praise the name of the living God. No wake mundu asya katulimo keanea hawezi malizia huko. Katulu ni keanea mushiwingu inamaanisha kuna kaswiro, huwa tunasema katulu ni squirrel. Tunasema inaweza ikakua katika mahali kuna maumbo wengi na bado kagrow kakiwa hapo tu na maumbo haisijai kula. Praise the name of the living God. Ni kwa sababu hiyo inatuonyesha vile Mungu anaweza kulinda katikati ya hali ngumu. Moyo wa Yona ukaendelea akiwa mahali pale. Mungu akamwambia, na hawa watu wametubu, sasa nisiwasamehe. Praise the name of the living God. Akaenda akajificha mahali, kwa sababu kulikuwa na jua kali sana. Akajificha mahali na kakitambaya, akaona kamti kamegrow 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 kakiwa ka green sana. Akakatazama akashangaa sana, kwa sababu hapo hapo kuna jua, hakuna maji, hakuna nini. Akaona kale kamti kamegrow, akahuzunika. Mungu akamwambia, kama unahuzunika na haka kitu kamemea hapa akakauka, what about these people? Praise the name of the living God. Ambia yule uko na karibu naye kuwa na moyo wa kupenda Mungu, kuwa na moyo wa msamaha Bwana. Praise the name of the living God. Biblia inasema Isaka akaishi pale na watu wengi wakabarikiwa kupitia yeye. Ukitoka hapa jua kitu moja, wewe ni baraka ya mtu mwingine, na hali yako isifanye ukaondoka mahali ulikuwa. Mswahili akasema usiache machao kwa mswala upitao. Usiache bachao kwa mswala upitao, ama usiache yale mambo inayokufaa ijapokuwa unaona mimi si ya maana sana kwako, ukayaacha kwa sababu ya mambo mengine umesikia kwa jirani, ukaacha ile maisha unaishi hapa Victory, ukasema ni maana nimeona mahali pengine wanaishi vizuri sana kuliko hapa. Kidogo ukaacha hayo maisha, alafu baadaye unaenda hiyo kanisa, baadaye unasikia ikifungwa. Praise the name of the living God. Itakufaidi nini? Sasa ishi ile maisha Mungu anakutaka ukaishi. Ishi mahali pale Mungu anakutaka leo. There is a reason why you are under the umbrella of Victory Church. There is a reason. And when time is over, maybe God will lead you where you go. But when it's not over, you will stagnate.
Ukisikia Misri kwa Abimeleki, Misri, anaenda Misri ndio apate mkate, ndio apate chakula, alishe mifugo yake, ndio alishe wafanyikazi, maana wameanza kuacha kazi kwa sababu hakuna wa kuwalipa, mifugo wamekufa, kuna njaa. Sasa wanatafuta aende kule akatafute chakula, naye Mungu akamwambia kwamba usiende, usiende Misri, usirudi huko kwa sababu utaniaibisha. Praise the name of the living God. Utaniaibisha, na kwa sababu mimi Mungu sitaki aibu, nitakubarikia hapa. Wewe kaa hapa, hata kama ni ugenini, kaa hapa. Na akamkumbusha akamwambia, kama vile baba yako alinitii, nitii na wewe, na ile ahadi niliahidia baba yako nitaitimiza kwako. Praise the name of the living God. Kumbe ahadi zingine zinakosa kufanyika ni kwa sababu hatukai mahali Mungu alikuwa anataka. Kumbe wakati mwingine wengine tulikuja Victory tukifikiria hapo ndipo magari zinakuja, wakati sisi tumeingia hivi na magari hazijakuja, tukatoka tukaenda. Kumbe Mungu alikuwa anataka ukae mahali pale mpaka wakati unaotimia. Ndio haya mambo mimi ulitamani yapate kutimia katika maisha yako. Praise the name of the living God. Ambia uliye karibu naye, usikimbie kwa sababu ya shida. Vumilia hapo hapo. Vumilia hapo hapo. Hapo ndipo Mungu atakubarikia.
Amen.
Praise the name of the living God. Hello? Hello? Mungu hajasahau maombi uliyoomba. Mungu hajasahau ni nini ulipoomba. Mungu hajasahau ni nini uliyoitisha. Wewe unaweza ukasahau, unaweza ukakaa kwa sababu ya shida na mapito unayopitia, ukasahau kile ulichoomba, lakini Bwana hajasahau. Anasema ya kwamba wakati unaofaa nitakuja kukutimizia. Praise the name of the living God. Wakati mwingine tunaharakisha Mungu, tunamwambia do today, not tomorrow. He command it to happen. My friend, I want to tell you, it's not about commanding God. It's about waiting on the Lord in faith. Patience. Patience is not something normal. Patience, it has tears in it. Patience, there is pain in patience. Kuna kuumia katika kungojea. Kuna magumu katika kungojea. Kwa sababu Isaka anamngojea Bwana katika hali ya njaa, mifugo inakufa, lakini anamngojea Bwana. Halo, Yobu anaambiwa na mke wake, Mungu amekufanya watoto wamekufa, mifugo wamekufa, wewe ni mgonjwa, mbona usimtukane na ufe? Yobu akamwambia, ninajua siku moja aliyezifanya mbingu na nchi atakuja. Halo, haujapita ile Job alipitia. Bado uko na watoto wako wote, bado mifugo yako iko wote, bado unaweza ukalipa nyumba, mnakula na kukunywa, bado bado bado, na unasema shida, bado hujapitia. Praise the name of the living God. Kuna mtu ako mahali ukikuona hivi anasema nataka niwe kama ule dada. Halo, kuna mtu amekuona umevaa vile umevaa akasema nataka kuvaa kama huyu dada. Unajua ukitembea hivi unakaa kuitishwa 30,000. Upeane tu saa hiyo. Praise the name of the living God. Kuna mtu akikuona hivi anakaa anaona unakaa pesa. Na wewe huku unalia huku ndani, machungu iko kule ndani, hauna kitu, lakini pale unakaa neema ya Mungu ni kwa sababu unamngoja Bwana. Watu wanapokuona wanaona neema kubwa, ijapokuwa huku ndani kuna machungu. Praise the name of the living God. Huku ndani unangojea, unaishi, Bwana ni lini utakuja? But the right time.
That is the word of God. I don't want to add anything. Just continue waiting upon the Lord. I'm saying we stand, we pray in the name of Jesus. Hallelujah. Our Father, we worship you. Come on, somebody just lift up your voice to the Lord and pray. Wilbert nasema tuombe. I'm saying we pray. Everybody, just lift up your hands. If you can, tell him, Lord, help me to wait upon thee. No matter what is happening in my life, no matter my challenges, no matter what I am going through, Lord, give me patience, give me grace to wait upon thee in the name of Jesus. You know, your prayer can save you. Your prayer can deliver you. Whatever Jonah told this man was a way of God using these people to make Jonah reach his destination. Then we tell the Lord today, Father, help me in the name of the Lord. My God, use your own means, use your own ways to help me reach my destiny, no matter the hardship, no matter the challenges, no matter the battles, no matter the confusion, no matter the frustration. Lord, I pray that God, you're going to help me. You are going to hold my hand. You are going to give me direction. You are going to give me focus in the name of the Lord. That God, give me ears that can hear you. My Father, give me a heart that can obey your voice, that can obey your command in the mighty name of the Lord. My God, I may not waste my time. Lord, I may not waste my years like Jonah did. But my Father, you may help me. Give me speed. Oh, Shandaraboya. Ekalamazopalinamashara. Rete manarabosa katalaboya. Izenteleba shina talabagana. My God and my Father, help us today in the name of Jesus. And lift those hands together as we pray, believing that God is going to give us patience. Oh Lord, in the name that is above every other name, I pray for your people today. According to your word, through your servant, Lord, you say you follow your word that you may fulfill it. And you do not send your word, Lord, without a reason, without a purpose. Want to believe that, Lord, as your word has come to us, it was rain that was coming to make us fruitful, to make us bear fruit, to make us grow, to make us increase. As the rains come down from above, they water the earth for the production of the earth, Lord. I pray that this word, God Almighty, be like that water upon the life of this woman, upon the life of this man, upon the life of this youth, upon the life of this child, upon the life of this ministry. Lord, may this word water us to become fruitful in the name of Jesus. Pray there be any man, any woman under the sound of my voice who is about to quit. As you have said to us, the Lord, it is time for restoration. It is time for revival. Revive our heart. Revive our spirit. Lord, don't allow any of us to die in the wilderness. Don't allow any of us to be frustrated in their wilderness. But Father, I pray that you may give them grace to win and to conquer any battle they might be going through. I declare healing. I declare restoration. I declare miracles. Miracles upon their lives. Miracles in their families. Miracles in their business places. Miracles, Lord, in the name of the Lord. It is our desire that God, we may serve you. It is our desire that God, we may honor you with all that you've given unto us. We declare your blessings upon your servant. Lord, may you continually increase and bless him. Thank you for using him to become a blessing to us. Father, may you reward him, increase him, multiply him, open his door. As Lord you did to Isaac during the During the time of famine. Father, I pray that if there be any man, any woman, under the sound of my voice, going through the time of pain, Lord, I claim a restoration. I claim a miracle in that time of pain. Lord, let there be a miracle. Let there be healing. Let there be success. Let there be increase in the name of the Lord. And Father, we pray for those who are watching us online. Remember them wherever they are. There be anyone going through challenges in their lives, I declare the power through this word to touch their life wherever they are, in this land, in this nation, outside this nation. Lord, may you meet them at the point of their need. If there be anyone sick watching me, Lord, I decree the healing touch of the Holy Spirit and God in the mighty name of the Lord, the healing power in the blood of Jesus. Declare healing and restoration. Father, if there be anyone watching us going through hard times in their lives, you are a God of miracles. You are a God of restoration. May you do it to the glory and honor of your mighty name. We honor you and we bless you in the mighty name of the Lord. As we give our offerings, Lord, I pray that you may bless every giver, even those who are giving through M-Pesa, those who are giving, Lord, here in the church. May you bless them, increase them, multiply them. I declare their week is covered with abundance. Their week is covered with prosperity. Their week is covered with success in the name of the Lord. Bless us, Lord, as we honor you. Be our God, and we will be your people, and we will give a testimony of what you can do. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Let us appreciate Jesus and do better than that. Usipige makofi yameboeka. Usipige makofi yameboeka. Piga makofi kama mtu amebarikiwa. Piga makofi kama mtu ambaye ameonekaniwa. Nasema tupige makofi kama watu wamebarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Amen. Amen. Turn to three people and tell them you are blessed. Geukia wanne watano, mwambie Mungu akutende wema katika jina la Yesu. Hata wanaotazama kwenye mtandao tunasema Mungu awatende mema, Mungu awabariki. Unaweza ukatuma sadaka yako kupitia namba ambazo ziko kwenye mtandao, na kama una jambo lolote unaweza ukapiga simu pia, tutaweza kukushughulikia kama vile Mungu ataweza kutusaidia. Mungu awabariki sana watu wa mtandaoni. Amani ya Mungu iwe nanyi. Ni wakati wa kutoa sadaka. Unaweza ukatuma kupitia paybill, unaweza ukatuma kupitia M-Pesa, unaweza ukafanya ile tunaita remit, wale ambao maybe wako nje ya nchi, and God will bless you in the name of Jesus. God bless you. Let's meet again in the same place, same hour. God bless you. Located in Kiambu, Kirigiti, we welcome you to our service. If we are a blessing to you, kupitia mtandao pia unaweza ukajiunga nasi ukiwa kwenye maeneo ya Kiambu, Ruiru, mahali popote pale, tunapatikana hapa Kirigiti karibu na stadium. God bless you so much in Jesus' name. Amen. Now we come back.